Tanzania field tumeitwa kumtumikia Bwana, tutumie gharama zetu kutangaza habari zake. Tutangazeni habari za Yesu kote ulimwenguni, tuwalete zizini mwake, ili ajapo tuchukue. Akatangaza habari zake kama mwanamke Msamaria alikutana na Yesu Kristo, akatangaza habari zake. Tutangazeni habari za Yesu kote kote ulimwenguni, tuwalete zizini mwake, ili ajapo tuchukue. Wanawake watangaze habari njema, ni jeshi kubwa, tusizembe, tufanye kazi ili wengi waokolewe. Tutangazeni habari za Yesu kote kote ulimwenguni, tuwalete zizini mwake, ili ajapo tuchukue. Tumepewa kiongozi ametangulia mbele. Tumepewa kiongozi ametangulia mbele. Tena kwa ushujaa ametangulia mbele. Tembea kwa ushujaa ametangulia mbele. Mshauri ametangulia mbele. Tumepewa mshauri ametangulia mbele. Tembea kwa ushujaa ametangulia mbele. Tembea kwa ushujaa ametangulia mbele.
Bwana asifiwe. Tunasemaje kwa kwaya hii nzuri? Imependeza sana. Amina. Tumekubaliana na Pastor Mahende, mwenyekiti wa field hii, kwamba huu wimbo ambao umetungwa na mkurugenzi Recho tunauchukua kwa wimbo wa Union nzima. Tumeelewana pia na Recho kwamba atakuwa miongoni mwa watunzi wa nyimbo zetu za idara. Mama tena rafiki yangu, tukupungie mkono.
Tunatambua karama yake ya muziki, kutunga nyimbo na sauti nzuri. Kwa kweli melody imenivutia sana, na nimeambiwa pia kwamba alitunga wimbo mlioimba hapa. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yake. Wapendwa, niweze kusema kwamba tuna muda mchache sasa, ni saa 7:07, na kwa hakika saa 8 kamili tutaondoka hapa. Kwa hiyo mniombee ili Roho wa Mungu aweze kunisaidia kuto kupunguza makusudi ya ujumbe, lakini wakati huo huo pia aniwezeshe tuweze kuondoka kwa wakati, kwa kadri yapendavyo yeye. Kongamano 2025. Leo ni watu wote tumeitwa kutumika. Amen. Na kabla sijaendelea na ujumbe wangu, kwa kuwa baada ya ujumbe huu huenda sitapata nafasi nyingine ya kusema, lakini kwa kifupi nianze kwa kutoa pole sana kwa ajili ya field hii kwa kumpoteza baba mchungaji, baba yake na mchungaji Fanueli Mtula. Tunasikitika pamoja nanyi na tunawaombea Bwana awapatie faraja ya kweli. Tunaombea pia familia ya Pastor Fanuel Mtula, lakini pia tunakupa pole mwenyekiti wa walei ndugu Zablon kwa kufiwa na mama. Pole sana. Tunazidi kukuombea na kukuweka mikononi mwa Bwana. Mungu arahisishe yaliyo magumu. Nipende pia kumshukuru kwa namna ya pekee rafiki yetu, mgeni wa pekee sana katika mkutano huu, rafiki yangu Christina. Naomba tena tumpungie huyu dada. Waliokuwepo jana tulisema huyu ni miongoni mwa wale ambao Biblia inawaita wachaji wa Mungu wa kweli, watu wanaomtafuta Mungu, kondoo wa Mungu, na hawa Mungu anawatafuta pia. Tunakupongeza kwa karama iliyo ndani yako ya uimbaji. Karibu tena sana katika kongamano la idara ya wanawake. Nimeshamkaribisha kwenye kongamano letu ya Union mwakani. Tunatarajia kuwa na kongamano kubwa la uimbaji. Amen. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa field kwa kuweza kuipa joto la uwepo wa uongozi mzima katika kongamano hili la wanawake, na hivyo kuwapa wanawake joto la kuwa na viongozi wao mahali hapa. Pastor Mahende na timu yako, kwa kweli tumebarikiwa sana kwa kujitoa kwenu, kuacha shughuli zote na kuhakikisha ofisi nzima iko hapa kwa wiki nzima. Si jambo rahisi, hatuchukulii kienyeji kawaida, tunaona wametujali sana idara ya huduma za wanawake, lakini pia wamejali kazi ya Mungu kwa ujumla. Bwana awabariki sana. Rachel, ninakupongeza sana kwa kukusanya jeshi kubwa la wanawake katika kongamano la kwanza. Kongamano la kwanza tangu field izaliwe. Kwa kweli kongamano limefanikiwa na Bwana awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kwamba ujumbe wangu siku ya leo unapatikana katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 5, na kisa chenyewe kiko katika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 au wa 20. Na somo la leo, mchana wa leo, lina kichwa kinachosema tumeitwa kutumika. Tumeitwa kutumika. Nimeazima moto wa wanawake, sehemu ya moto wa kongamano hili, ya kwamba wanawake tumeitwa kutumika.
Tukijua kwamba leo ni siku ya Sabato ambapo washiriki wote tumekuja kuabudu, somo la leo linatuita watu wote, wanaume kwa wanawake, watoto pia, kwamba tumeitwa na Yesu, tumeitwa kumfuata, kuokolewa na kisha tutumike. Bwana asifiwe sana. Ningeweza kusema wokovu na utumishi, kwamba tumeokolewa, tumeponywa ili tumtumikie Mungu, tumeongolewa ili tumtumikie Mungu, tumesaidika katika jambo fulani kupitia maombi ili tumtumikie Mungu. Tumeitwa tutumike, tumeitwa tutumike. Sura ya 5 ya kitabu cha Marko, sura nzima zina habari za watu, habari zinazoanza na huzuni lakini zinazomalizika na matumaini. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20 kuna kisa cha mtu aliyekuwa ana mapepo, ambaye alikuwa ameshindikana, ambaye alikuwa anaishi makaburini. Na huyo mtu alipomwona Yesu alimkimbilia Yesu na akapona mapepo yake. Bwana asifiwe sana. Kiendelea mbele kidogo, kuanzia mstari wa 21 mpaka 24, tunakutana na mtu fulani ambaye huyo mtu, mstari wa 22, mtu ambaye ni mkuu wa sinagogi ametoka nyumbani kwake akiwa na huzuni, lakini akiwa amejawa na imani, akienda kwa Yesu kumwomba aende nyumbani kwake kwa sababu binti yake wa pekee alikuwa katika hali ya kufa. Na Yesu akageuza msafara akawa anaelekea nyumbani kwa Yairo. Lakini kabla hawajafika nyumbani, mbele kidogo, kuanzia mstari wa 25 mpaka 34, tunaambiwa mwanamke mwingine ambaye naye alikuwa ametokwa damu kwa miaka 12, naye alikuwa akiingilia msafara akitafuta kugusa upindo wa vazi la Yesu, kwa sababu huyu mama ameugua kwa miaka 12 bila kupata matibabu, bila kupata uponyaji. Na huyo mama ikabidi asimamishe msafara wa Yesu uliokuwa unaelekea kwa Yairo. Yairo hapa akiwa na hamu Yesu atembee kwa haraka, maana binti yake wa pekee atakufa. Lakini Yesu alikusudia, aliamua kusimama na kumsikiliza yule mwanamke na kumhudumia yule mwanamke na kumponya yule mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na tukiendelea mbele kidogo, tunapata habari, mjumbe anatoka kwa Yairo, analeta habari mbaya, binti amekufa, asimsumbue Yesu. Lakini Yesu anamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Na Yesu akaendelea na ule msafara, wakaenda nyumbani kwa mkuu wa sinagogi na hatimaye wakamponya yule binti akawa mzima. Habari zote hizi zinaleta matumaini. Zinaanza na habari ya kusikitisha, lakini zinaisha na habari njema ya uponyaji. Na watu wote hao walikutana na Yesu na hatimaye waliweza kuponywa, wale wa kuponywa, kutolewa mapepo waliokuwa na mapepo, na kufufuliwa binti aliyekuwa amekufa. Na mchana wa leo nitakuwa na mwelekezo zaidi, ni hubiri langu zaidi litahusiana na kisa hiki cha kwanza cha huyu Mgerasi, mtu ambaye alikuwa ana mapepo. Taanza kusoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa mstari ule wa 10.
Anasema ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, Mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Kaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Mstari wa 10, sorry, mstari wa 11,
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
13, 12.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika ujumbe huu wa mchana wa leo, kwamba kupitia kwa maisha ya Mgerasi tuambie nini. Asante kwa jina lako, amen. Huyo Mgerasi ni mtu ambaye alikuwa amekosa matumaini. Gerasi ni mahali ambapo ndio huyu mtu alikuwa, yaani inaitwa nchi ya Wagerasi. Ni eneo ambalo si la Kiyahudi, ni la kimataifa, watu wa mataifa. Eneo hili ni kama lilikuwa eneo jipya. Ya habari ya Yesu, habari ya dini ya Kiyahudi haikuwepo sana hapo. Lakini huyo mtu alikuwa anateseka, ameteseka kwa muda mrefu, ameteseka kwa miaka mingi. Alikuwa ana mapepo na mapepo yale yalikuwa yakimtesa. Watu wa nyumbani kwake wamejaribu kumfunga kwa pingu bila mafanikio, wamejaribu kumsaidia bila mafanikio. Mwishowe hata alipokuwa akifungwa kwa pingu, kwa minyororo, alizikatakata. Unaweza kuona nguvu za giza zilivyokuwa za kali sana juu ya huyo mtu. Lakini mwishowe waliamua kumpeleka makaburini, na huyo mtu akawa anaishi makaburini bila matumaini, bila nafuu yoyote, bila mapepo kuondoka. Biblia inasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Huyo mtu alikuwa amekosa matumaini. Huyo mtu alikuwa amekosa matumaini. Lakini kitu cha ajabu, tunashangaa Yesu anafunga safari na wanafunzi wake, anavuka bahari, anakuja ng'ambo kwenye nchi hii ya Wagerasi. Na Yesu alipokuja, alipomsaidia huyo mtu na kumtoa mapepo, Yesu aliondoka. Kumbe Yesu anaweza hata kuja katika mkutano huu kwa ajili tu ya mtu mmoja, kwa ajili ya mtu mmoja ambaye huenda anasumbuliwa na pepo la ugonjwa, huenda anasumbuliwa na dhambi fulani, huenda anasumbuliwa na hali fulani ya kukata tamaa. Yesu akatoa huo ujumbe huenda kwa ajili ya mtu mmoja leo. Yesu alivuka ng'ambo ya bahari. Biblia inasema alipomaliza aliondoka. Tutaona kwenye mstari ule wa 20, 19 na 20. Yesu ni kama kwamba alivuka bahari kwa ajili ya roho hii moja tu. Hii inatuambia kwamba mtu mmoja, wewe peke yako, kwa jina lako, wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Wewe hata kama ungekuwa peke yako unapotea, dunia nzima ni wewe peke yako, Yesu angeshuka, angeacha enzi na utukufu kwa ajili ya wewe peke yako. Yesu alivuka ng'ambo. Lakini huyo mtu akiwa katika hali ya kutokujitambua, akiwa katika hali ya kukata tamaa, Yesu anavuka na anamuuliza, anamkimbilia Yesu. Unajua Mama White katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, anaongea habari hii. Anasema wanafunzi walipomwona yule mtu mwenye mapepo alivyokuwa amekaakaa, huenda alikuwa na nywele hazijanyolewa siku nyingi, labda alikuwa na makucha marefu, labda alikuwa mchafu. Fikiria mtu anajikatakata kwa mawe, damu zinamtoka, matumaini yamepotea, anapiga kelele usiku na mchana, makao ni makaburini. Wanafunzi walipomwona walitishwa, wakakimbia, wakamwacha Yesu. Lakini Yesu alisimama. Bwana asifiwe. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakakuogopa, wakakukimbia, lakini siku zote Yesu yuko kwa ajili yako wewe peke yako. Haijalishi umezama katika dhambi kiasi gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi umedharauliwa kiasi gani, machoni pa Yesu wewe ni wa thamani. Amen. Mstari wa 10, kwa sababu ya muda ninafupisha tu hicho kisa, lakini naenda ule mstari wa 19. Mtu huyo amekutana na Yesu, ametolewa mapepo, ametaja jina lake kwamba ni Legioni, ya kumaanisha ana mapepo mengi katika mwili wake. Legioni ilikuwa sawasawa jeshi la Kirumi linaloita Legion, huwa ina watu kama 6,000. Inasemekana huyo mtu alikuwa na mapepo mengi, huenda 6,000, na alipotaja huenda Yesu kumuuliza jina, jina lako nani? Unadhani Yesu alikuwa hajui? Anajua kwa sababu ni mwana wa Mungu, lakini anataka yule mtu ajitambue, atambue kwamba anajua shida anayopitia, anajua changamoto anayopitia. Anapokuja kwa Yesu, je, yuko specific? Anahitaji kusaidiwa nini? Na aliposema tu wengi, jina langu ni Legioni, maana tu wengi, Yesu na alimsihi Yesu waingie kwa nguruwe, na hatimaye wale mapepo waliingia kwenye kundi la nguruwe, na nguruwe wote wakatumbukia baharini wakafa, na yule mtu akawa huru. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 16, na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Yaani utaona wenyeji wa nchi ya Wagerasi wasivyokuwa tayari kumpokea Yesu, wasivyokuwa tayari kuonyesha hata huruma. Wao mawazo yao ni uchumi, wao mawazo yao ni pesa, mawazo yao ni nguruwe zao ambazo zimetumbukia majini. Na hivyo wakamsihi Yesu aondoke mipakani mwao. Yesu halazimishi kuingia moyo wa mtu ambaye hajawa tayari kumpokea. Yesu aliondoka baada ya kumponya Mgerasi. Lakini kinachonivutia, ujumbe wetu uko katika mstari wa 19 na 20 na mstari wa 18 mpaka 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Tumeitwa kutumika. Huyu mwenye mapepo ameponywa, amepata uponyaji. Sasa Biblia inasema akawa na akili timamu, tena akawa ni msafi, labda alioga, akawa na mwonekano mzuri, halafu akatamani kuendelea kuwa na Yesu. Hata Yesu alipokuwa anataka kuondoka, huyu mwenye mapepo akamsihi aende naye. Alikuwa labda ana hofu, nikibaki huku huenda mapepo yatanirudia, ni afadhali niko salama zaidi kwa Yesu. Akamsihi Yesu tuondoke pamoja, lakini Yesu akamkataza.
Akamwambia, enenda zako nyumbani kwenu, kwa watu wa kwenu, kawaambie, kawahubirie ni mambo gani makuu Mungu aliyokutendea na jinsi alivyokurehemu. Tumeokolewa ili tutumike. Tumeponywa ili tutumike. Na katika wiki hii tumejifunza kwamba wote tumeitwa kutumika. Bwana asifiwe. Kila mtu ameitwa kutumika. Utatumika kwa kiwango gani, kwa aina gani, kwa namna gani, lakini wote tumeitwa kutumika. Inawezekana hujui kuhubiri, lakini inawezekana wewe ni mkarimu. Nenda katumike katika ukarimu wako, watu wakamwona Yesu kupitia ukarimu wako. Inawezekana wewe hujui kufundisha, lakini unaweza ukamwalika rafiki yako, ukatengeneza urafiki na jirani kwa katika kumjali, katika kumtembelea, katika kumfanyia matendo mema. Yule jirani akakupenda, akawa tayari hata kukusikiliza. Hata unapomwalika kwenye mkutano yuko tayari kukusikiliza, lakini hujui kufundisha. Wewe tenda matendo mema, halafu utamleta kwa yule anayejua kufundisha. Tumeitwa kutumika. Hakuna mtu ambaye hajapewa karama. Kila mtu aliyebatizwa katika kanisa hili, Roho Mtakatifu amempa karama fulani. Inawezekana hata una zaidi ya moja, au unawezekana una tatu, una nne. Karama hizo zote zimetolewa kujenga mwili wa Kristo, kujenga kanisa, kuongeza watu, kuwainua wanyonge, kuwasaidia watu kuandaliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Tumeitwa ili tutumike. Inawezekana wewe hata huna nafasi ya kwenda kufanya kazi ya uinjilisti maeneo mapya, lakini Mungu amekujalia una afya njema, amekujalia kipato. Tumia pesa yako, nenda katumike kupitia pesa yako, nenda katumike kupitia matendo yako. Huwa mwezi wa tatu katika ulimwengu wa wenzetu watoto wa mama mdogo kunakuwa na mfungo, na mara nyingi tunaambiwa huo ndio wakati wa kuendelea kuonyesha matendo mema, hata ya kula pamoja na wenzetu, kuwakaribisha katika manyumba zetu kula chakula au chakula cha jioni, au hata kuwaandalia chakula na kuwapelekea, kuandalia mbuzi, kuandalia kuku, kuandalia mchele, kuonyesha kwamba tuko pamoja nao. Matendo mema. Unaweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya matendo mema. Unaweza usiwe na vipaji vingi, lakini hata kile kimoja ulichonacho, kile kidogo, hata ya tabasamu. Huenda wewe umejaliwa kutabasamu na ukaweza kuonyesha tabasamu hata kwa mgeni anayekuja kanisani, ukaonyesha ukarimu, ukatabasamu, ukamkaribisha, utakuwa umemtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumia kipawa chako, karama yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaweza kutumika. Tumeokolewa ili tutumike. Wengine huenda tuna historia mbaya, huenda zamani tulikuwa walevi, au tulikuwa wazinzi, au tulikuwa wauaji, au tulikuwa na maisha mabaya, lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu ametubadilisha, ametutuma, anasema nimekufanyia hayo, nimekuokoa ili ukatumike. Hii ni field mpya. Field inapogawanywa, maana yake ni kusogelea watu na kusaidia maeneo ambayo bado hatujafika tuweze kuyafikia. Na hivyo kila mtu tumeitwa kutumika. Wanawake ni jeshi kubwa katika kanisa, lakini ikiwa hatuoni chachu ya uinjilisti, maana yake hatujajitambua. Jitambue, umeitwa, umepewa kipawa, umepewa karama, nenda ukatumike. Hujaitwa ili kukaa, umeitwa utumike. Haijalishi hata ushawishi ulio nao ni sehemu ya utumishi. Wakati ninasoma Loleza 1997 98, mahali nilipopatia injili ya Kiadventista, kuna dada moja alifanya sehemu yake. Yule dada alikuwa rafiki yangu, yeye alikuwa Mwadventista Msabato, lakini yule dada tulikuwa marafiki, tunasoma pamoja, tunafanya masomo yetu pamoja, lakini pia tulikuwa tunalala bweni moja.
Yule dada akawa ni rafiki, akatumia kipawa chake cha ukarimu. Alikuwa mkarimu. Saa nyingine nikichelewa kwenda kuchukua chakula, anakwenda ananichukulia. Hata watoto wa shule, Bwana ametuita tukatumike. Amen. Tulikuwa wanafunzi wa shule sekondari, anaenda ananichukulia chakula. Siku nyingine anaona kama nina soksi chache, anakwenda ananunulia soksi analetea. Ule upendo, ukarimu, matendo mema ulinifanya tuwe marafiki na yeye. Na siku moja wazee wa kanisa, wazee fulani ambao hawakuwa wazee wa kanisa, walikuwa tu wazee kanisani, kanisa la Mbeya mjini, walikuwa wanakuja shuleni, wanakuja kufundisha Biblia, lakini walikuwa wanalenga wanafunzi wa Kisabato na marafiki zao. Yule dada akaniambia, huyu dada tumesoma naye, ninaelekea kumaliza mwaka wa kwanza, hajawahi kunifundisha Biblia. Ananiona anajisomea Biblia, anasema na Mariam, naona unajua unapenda kusoma Biblia eh? Unapenda. Haya, hiyo siku akasema twende tukajifunze Biblia kule kwa kanisani kwetu. Nikamwambia kwenu wapi? Akasema ni hapa hapa shuleni, kuna wazee wanatoka kanisani wanakuja kufundisha Biblia. Nikamwambia ni Biblia tu? Anasema ni Biblia, yani wanafundisha Biblia. Ukiwa na maswali utauliza. Kwa kuwa alikuwa rafiki yangu, kwa kuwa alikuwa ameshajenga mahusiano na mimi, nilijisikia vibaya kumkwaza rafiki yangu. Nikamwambia sawa, twende. Nilipoenda, Mungu alikuwa amemwandaa mtu ambaye ana karama ya kufundisha. Bwana asifiwe sana. Ninachojaribu kusema ni nini? Inawezekana hujui kufundisha, lakini fanya matendo mema, tengeneza marafiki, alafu hawa marafiki zako waposti kwa yule anayejua kufundisha. Ndivyo tunavyotumika, tumeitwa kutumika. Bwana asifiwe sana. Na hatimaye mimi nilifurahia maandiko na niliongoka nikabatizwa. Lakini yule dada hajanifundisha, hajawahi kunifundisha, ila amekuwa daraja kunipeleka kwa mtu mwenye uwezo wa kufundisha. Amen. Hapa kanisani, kanisa ni sehemu ya kutengeneza wanafunzi, na tumeitwa kuwaleta wageni, tumeitwa kuwaleta marafiki zetu. Tunapokuwa na mahubiri ya hadhara, unaweza kuwa hujui, hujachaguliwa hata kuhubiri, lakini wewe tengeneza urafiki na mtu, leta rafiki yako. Usianze kutengeneza urafiki siku ya effort. Hapana, tuishi maisha ya kuonyesha tumeokolewa. Bwana asifiwe sana. Tumeokolewa ili tutumike. Sasa nataka uone hubiri ya huyu mtu haikuwa gumu sana. Huyu mtu alipoenda kijijini kwao Dekapolis, tunaambiwa ni miji 10. Alipoenda, unadhani hubiri lake lilikuwa gumu? Hata siamini kama aliongea. Muonekano wake tu ulitosha kuwa hubiri. Yaani vile alivyoonekana, watu walimzoea ni mtu mwenye kelele, ni mtu anayejikatakata kwa mawe, ni mtu ambaye hana matumaini. Lakini sasa amerudi, ni mtu mwenye akili timamu, ni mtu ametulia, ni mtu msafi. Muonekano wake ulitosha watu kustaajabu na hata kumwamini Yesu. Bwana asifiwe sana.
Hapa Nyakanazi hii ya mkuu wa wilaya siku ya leo kati ya kata ya Usaunga na kata ya
Mchana wa leo nataka niseme hivi, hubiri kubwa lenye maana, lenye nguvu katika maisha yetu ni vile tunavyoishi kweli. Maisha yetu, mahusiano yetu na majirani, vile tunavyoishi kazini kwetu, kule shuleni, katikati ya watoto wenzetu, vile tunavyoishi ni hubiri kubwa kuliko hata kuongea. Bwana asifiwe. Tunaweza kuhubiri kwa urahisi kwa kuishi kweli kwamba tumeokolewa. Watu waone tuna nguvu za Yesu katika maisha yetu. Watu waone tuna upendo katika maisha yetu. Watu waone sisi ni wakarimu. Watu waone tunawajali wenye shida. Watu waone tunachangamana nao kirahisi. Maisha yetu yanaweza kuwa hubiri tosha. Tumeitwa tutumike. Wokovu na utumishi. Mchana wa leo huenda kuna watu ambao Mungu amewaleta kwenye mkutano huu. Amewaleta, huenda wanajihisi kwamba huenda huu mkutano umeandaliwa kwa ajili yangu, Labda ndio nafasi yangu ya kukutana na Yesu. Labda ndio nafasi yangu ya Yesu kukutana na shida yangu, ya Yesu kukutana na hali yangu ya kiroho. Huenda huko nyuma nilikuwa naishi maisha ya namna fulani, lakini ninatamani kuonana na Yesu. Watu watatu tulioona habari zao, hakuna aliyekutana na Yesu akabaki kama alivyokuwa. Kila tunapokuja kwa mioyo ya dhati ya ibada, tukiwa tumekusudia kukutana na Yesu, maisha yetu hayabaki vile vile. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulikuwa mgonjwa, ulikuwa hujiwezi, lakini umekuja kanisani kwa moyo wa ibada, kwa moyo wa kumtafuta Mungu, hutarudi kama ulivyokuja. Maana hakuna mtu mwenye shida aliyemwendea Yesu akabaki kama alivyokuja. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipokutana na Yesu, damu ilikata na alipona moja kwa moja, maana amekutana na Mwokozi wa ulimwengu. Mgerasi aliyekuwa amekata tamaa, watu wote wamekata tamaa, hata wana hamu ya kuishi naye, lakini alipokutana na Yesu maisha yake hayakubaki vile. Inawezekana leo umekuja na unahitaji kukutana na Yesu. Sitaki kujua tatizo lako ni nini. Yawezekana ni ugonjwa fulani, wewe unajua, lakini zaidi Yesu anajua. Unahitaji kujitoa kwa Yesu, kumwambia Yesu, nimekuja leo, nahitaji kukutana na wewe katika shida yangu. Tembea uje hapo mbele. Ninahitaji kukutana na wewe katika uchumi wangu. Ninahitaji kukutana na wewe katika biashara yangu. Ninahitaji kukutana na wewe katika ugonjwa wangu. Tembea kwa miguu yako leo. Tembea, tembea kwa imani. Hakuna mtu aliyemwendea Yesu kwa imani akabaki kama alivyokuja. Yesu anahitaji imani. Tunapomwendea, tunamwendea kwa uhakika kwamba hata nyamaza. Bwana wabariki sana. Mwingine amekuja hapa leo, huenda ni mara yake ya kwanza au ni mara ya kwanza kuja katika kongamano, huenda hata si Mwadventista Msabato, lakini kupitia kongamano hili ameamua kutoa maisha yake kwa Yesu. Watu wa namna hii, wale ambao wanasema kwa yale tuliyojifunza kwa wiki nzima, kwa uzoefu wangu na Yesu kwa muda huu, imetosha nifanye maamuzi niwe katika kanisa la kweli, niokolewe ili nimtumikie Yesu mpaka atakapokuja. Kuna watu ambao walijitoa kubatizwa mapema wiki hii, na wengine huenda leo wanasema wasipitwe na ubatizo wa leo, na wao wanataka kukutana na Yesu katika maisha yao ili waweze kuwa watu wa kiroho. Kama kuna watu wa namna hiyo ambao wanahitaji kukutana na Yesu kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, wao watapiga hatua zaidi, watasimama katika kapeti hii nyekundu hapa, watatembea mbele zaidi. Bwana akubariki. Barikiwa binti. Kwa mwingine, usiondoke kwenye hilo kongamano bila kukutana na Yesu. Usiondoke kwenye hilo kongamano bila kufanya maamuzi ya maana katika maisha yako yote. Yuko mwingine, wale ambao wanasema leo ninataka kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu, kubatizwa.
Karibu wale wote wanaohitaji kubatizwa wasogee hapa mbele. Hali ya hewa haituruhusu kukaa sana hapa, lakini hata muda wetu unatuacha. Ni waombe kwa namna ya pekee wale ambao wanahitaji kubatizwa wasogee hapa mbele. Asante sana mama wachungaji, naomba muwapokee. Asante sana, asante sana. Yupo mwingine, yupo mwingine. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, toa maisha yako kwake. Yeye yuko tayari kukutegemeza, kukuongoza, kukuelekeza, kukuambia hauko peke yako. Yeye yuko nawe siku zote. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua, mimi nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Haleluya! Sikiliza, Bwana Fanya maamuzi sasa. Haleluya! Njoo, Bwana anakuita. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hauji kwangu, hauji kwa Pastor Mariam, unakuja kwa Mungu anayeokoa, Mungu anayewezesha, Mungu anayetegemeza, Mungu anayekuambia ungama dhambi zako na zako peke yako. Hataangalia wingi wa dhambi, hataangalia wingi wa makosa uliyoyafanya, atakusamehe na atakusafisha ufae. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee madhaifu yetu na kututakasa tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante, asante. Unapojitoa, fanya maamuzi ya kubatizwa sasa. Hatutachukua muda mrefu kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Asante. Wapo vijana wadogo zaidi ya miaka 12 nao wanahitaji kufanya maamuzi ya ubatizo. Unakaribishwa. Sikiliza, sikiliza, patana na Mungu wako. Mahali ambapo ulitanga mbali ukakengeuka ukaenda kutafuta njia ambazo hazistahili, na sasa unaona somo hili linapata nafasi katika maisha yako, usizuilie wito huo. Ni sauti ya Bwana inakuita. Mgerasi alipoipokea sauti ya Bwana hakukawia. Na wewe unapopokea wito huu, nenda kawaeleze wengine habari njema uliyoipokea. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kufanya ombi la mwisho. Je, yupo mtu mwingine? Yupo mtu mwingine anayehitaji kubatizwa? Tuombe. Yupo kijana? Asante sana. Wakati tunaomba utatembea. Njoo kwa ajili ya ubatizo. Asante sana. Njoo nikushike na mkono kabisa. Mungu akubariki. Kumbe wewe ndiye Bwana aliyekuwa na kungoja. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tunahitaji kuomba. Yupo mwingine asifungiwe nje kwa ombi hili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe ujuae mwanzo na hata mwisho wa maisha yetu, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, wewe uwezaye kuondoa kitu kichafu katika vitu ambavyo ulivitakasa tangu mwanzo, wewe ubadilishaye kile kisichofaa kiwe kinafaa, kama yule Mgerasi aliyepagawa na mapepo. Wewe ndiye tunayekutumainia, wewe ndiye tunayekutegemea, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe kwanza umetukomboa, wewe kwanza umekubali kuwa Mwokozi wa maisha yetu, na siku utakaporudi utatuchukua tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana unatuandaa hata sasa, na sauti hii inayosikika si ya mwanadamu, ni wewe unawaita watoto wako ambao tumezoelea katika maisha ya dhambi, turudi tufae kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu, ujapo tupokee zawadi ya uzima wa milele. Msaidie yule mama aliyetanga mbali, msaidie yule baba aliyetanga mbali. Wengi tumetanga mbali, aidha kwa sababu ya changamoto alizozileta Ibilisi. Tulipougua hatukukuangalia wewe, tulikwenda kwa waganga tunaowaita wataalamu, badala ya kuangalia nguvu zako, nguvu zinazojitosheleza. Baba, tulipopata changamoto za kifedha, tulienda kuboresha uchumi wetu kwa kuangalia hao wataalamu, na hatimaye tukajikuta tumetanga mbali. Tunaomba huruma zako. Tulipokuwa na matatizo katika ndoa zetu, tulienda kutegemea nguvu za wanadamu, na wewe umesema Amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake, hali moyoni kamwacha Bwana. Sisi nasi tunakuja tukijisalimisha. Achilia mbali, tulitanga mbali na wewe kiasi gani? Kama uliweza kumsaidia yule Mgerasi aliyekuwa amepagawa na legioni, maana yake mapepo mengi, hata sisi huenda tunayo hayo mengi pasipo idadi. Nguvu yako na sauti yako ya ukombozi inasikika mchana wa leo, ikimhitaji mdhambi mmoja ambaye anakubali. Maana hata hivyo ulikuja kutafuta kile kilichopotea, na sisi miongoni mwa wale tuliopotelea gizani tunakimbia miguuni pako, tuokoe. Muokoe baba yule, muokoe mama yule, muokoe kijana yule, muokoe yeyote anayekuja kwa moyo wa dhati. Muokoe mjoli wako Pastor Mariam, naye anakuhitaji. Muokoe baba yake katika hali pia ya ugonjwa. Saidia hata wale walio katika maombolezo, akiwepo mwenyekiti wetu wa walei Mr. Baraka Zabron. Mtie nguvu, mtegemeze, muonyeshe kwamba unajali. Baba, shauku yetu ni kubwa. Ibilisi ametuponda kwa kila kona. Tunatamani hata hospitali ya Nyakanazi kama tulivyotamka Desemba iweze kuanza. Hata kama tukashindwa, nia yetu ni njema, watoto wako wapate matibabu. Sisi hatutangulizi kushindwa, tunatanguliza uwepo wako ukatutendee muujiza, ili kwamba yale yaliyosalia yakakamilike, usajili ukakamilike wa kiserikali, madaktari, manesi wapatikane kwa wakati, kazi ianze. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu. Na hata hivyo tukushukuru sana ulipoona tuko katika kipindi cha wito na hali ya hewa ilikuwa inabadilika na watu wanatawanyika, umetutulizia hali ya hewa. Si hata huo nao ni muujiza. Jina lako lihimidiwe. Sasa hawa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo wanapoandaliwa kwenda majini, Baba, tembea pamoja nao, ukawabatize kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Na sisi tuliojitoa kwa changamoto mbalimbali na zingine ni zinabakia kuwa siri za mioyo yetu, tunaomba tangu sasa tuondoke kama watu huru, tukiwa tumetakaswa na damu yako. Neema yako ikamjalie kila mmoja. Dada Christina tunamweka mikononi mwako, hebu akawe ni chachu ya semina hizi, anapoenda nyumbani kwake akaende na baraka zako. Akina mama hawa wana semina wanaporudi nyumbani warudi na baraka zako. Na kila yeyote ambaye alikuwa na maumivu ya maisha haya kwa afya yake, Baba tengamanisha. Na yeyote aliyekuwa na jambo lake gumu anatamani likatendeke, Baba hebu tenda muujiza, jina lako lihimidiwe. Neema yako sasa itoshe kutuacha huru, huru kweli kweli, tukafurahie uwepo wako sasa na hata milele. Kila anayetambua ya kwamba Bwana ni mkombozi wake na Kristo atatenda, maana ndivyo tunavyoamini, ni katika jina la Kristo, na aseme amina, amina, amina. Tubarikiwe sote. Wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba tupokee maelekezo ya kusogea hapa pembeni kupata jinsi ya kufanya.